Za kuishi si nyingi. Biblia inasema nazo zimejaa taabu, na kiburi chake, yani sijui nikwambieje, lakini zimejaa taabu na masumbufu. Lakini anasema baada ya haya maisha, baada ya maisha haya mwanadamu anarudi tena kuwa udongo.
Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule.
Maamuzi ya Mungu ni magumu kupokea, hili nalo ni gumu, japo tumeli.
Mtazamaji wa Asalo TV Online, ni ibada ya mazishi ya Avedaicha Godfrey Kishimbo ambaye ametangulia mbele ya haki mnamo tarehe 17 Agosti 2025. Avedaicha Godfrey alikuwa mtu wa ibada na mwenye kupenda amani ndani ya kanisa na pia kwa watu wote wanaomzunguka. Avedaicha alikuwa akisumbuliwa na ugonjwa wa tumbo na kufariki akiwa na umri wa miaka 94. Karibu uweze kufuatilia mazishi ya mama yetu kupitia Asalo TV Online kwa ushirikiano wa timu nzima ya Asalo TV, akiwepo Richard Konga, Glory Jacob Mushi pamoja nami Abel Saidi Lowassa. Karibu.
Nategemea daima yote chini ya kisha Mwokozi. Safari kuelekea nyumbani, tunaomba Roho Mtakatifu uwe kiongozi katika msafara huu. Tembea pamoja nasi, tuliza mioyo ya watu wako, maana ulisema katika neno lako Yohana 14 mstari wa kwanza kwamba msifadhaike, mnamwamini Yesu niaminini na mimi. Tunakuamini wewe Yesu, tunaamini ya kwamba tunapoanza safari tuanze na wewe. Tunajiachilia mikononi mwako sasa, tunavunja kila nguvu kashindwa kwa jina la Yesu. Kila roho za ajali, kila roho mbaya tunazifunga katika jina la Yesu. Mathayo 16:19, neno lako linasema tutafunga lolote tutakalolifunga duniani limefungwa na mbinguni, nasi tumefunga mabaya yote. Tunapoanza safari tuanze na wewe Roho Mtakatifu, tunajiachilia mikononi mwako katika jina la Yesu. Baba, tunaomba tukishukuru, amen.
Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule.
Maamuzi ya Mungu ni magumu kupokea, hili nalo ni gumu, japo tumelipokea. Oh, lakini hata hivyo utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu.
Oh, ni wewe mwenyewe Mungu uliyeumba ukaruhusu watu toke mpendwa wetu. Oh Bwana, jina lako litukuzwe, libarikiwe milele milele. Twakushukuru kwa yote, Bwana. Oh, oh, oh.
Umekuwa mfano bora, mazuri umeyafanya, dira umetuonyesha. Oh, japo machozi yatiririka, tujikaze, tujikaze, hii ni njia ya kila moja.
Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane hey, milele,
Haleluya, haleluya.
tuonane bandarini kule.
Tuonane, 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 tuonane,
Milele,
tuonane.
tuonane bandarini kule.
Kifo, kifo kipo, popote tulipo kipo. Tumombe Mungu atulinde. Yeah. Hakuna ajuae muda na saa ya kuondoka. Tuliobaki tujilinde, tujitakase, tujitengeneze.
Taifa linakulilia, kanisa linakulilia, familia inaomboleza. Nenda, vita umeimaliza.
Simanzi zimetawa, umelala kama utamka. Hivi ni kweli umeondoka, umetuacha. Kama machozi yangeweza kukuamsha leo, ungeamka shujaa. Kweli kweli tutaonana Mungu akipenda.
Tuonane, tuonane, Yerusalemu ya Baba. Tuonane nyumbani milele Baba. Oh, tuonane, tuonane kwa Baba Mungu.
Bandarini kule.
Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Hapana mpozi kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza.
Wakati huu tutaenda kuimba wimbo mmoja wakati yule mhusika atakuwa akifungua jeneza, na baada ya hapo tutakwenda kuanza kutoa heshima za mwisho. Tutaanza na watu waliosimama barabarani, tukisaidiwa na watumishi wa Mungu kina Mbise, lakini pia Bosi na watumishi wengine wa kanisa. Tutaanza na watu wa barabarani, alafu tutakuja ukumbi unaofuata wa hapo katikati, na tutakuja ukumbi mwingine wa mwisho, ule ukumbi wa karibu na makaburini. Lakini ukumbi wa ndani ambao ni familia, tutaaga mwishoni kabisa. Tutaaga mwishoni kabisa. Tutakapoaga familia, hapo ndipo tutakapoingia kwenye ibada. Sasa hivi ni saa 5:33 na tungetegemea saa 6:30 tuanze ibada. Kwa tafadhali, Nafasi hii ya kutoa heshima za mwisho ni vizuri uitumie ipasavyo ili kwamba tusije tukapata usumbufu baadaye kwenye ibada. Kwa hiyo wakati huu tutaimba wimbo mmoja
Koni tajificha maji hayo na damu yaliyotoka unisafi, unisafi na dhambi, unifanya mshindi kwa kazi zote pia sitimize sheria, nijapofanya bidii nikilia na kudhi, hayaishi makosa, ndiwe wa kuokoa, sina cha mkononi, naja msalabani, nilimtupu nike, ni mnyonge nishike, nilimchafu naja, nioshe nisijawa, nikungojapo chini na kwenda kaburini, nipapo mbinguni na kuona enzini, naomba roho yangu na iwe rahani mwako wewe, roho yangu, roho yangu na iwe rahani mwako wewe, roho yangu, roho yangu na iwe rahani mwako wewe. Bwana Yesu asifiwe. Basi tutakwenda kufanya sala fupi na baadaye familia nafikiri wataangalia wachache kagua kwamba mama amekaa vizuri. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya muda huu ambaye Bwana tumeingia tena katika mji wa mama. Mtoto wako wako mahali hapa, wewe ndiyo faraja ya msiba huu, fariji wajukuu, fariji watoto wake. Roho Mtakatifu we faraja. Asante maana wewe ni mwema. Baba, tunaendelea kusogeza jambo hili mikononi mwako na wewe ukahusike sasa. Roho Mtakatifu kuwa mfaraja kwa watu wako, wafariji Bwana, watie nguvu, maana jambo hili halizoeleki. Lakini wewe Mungu ndio ulisema kwamba mwanadamu hana siku nyingi za kuishi. Baba, tunaomba tukiamini ya kwamba wewe uko mahali hapa, tawatia nguvu watoto wako. Wewe ndiye mwamba imara, watakutazama na kukuangalia wewe, katika jina la Yesu. Baba, tunaomba tukishukuru. Sante Mungu wetu. Pia watoto wako wanapoenda kuangalia, watie nguvu. Usika Yesu, usika Roho Mtakatifu, napoenda kuangalia na kutoa mwili huu kuelekea kanisani, Baba ukaendelee kuonekana katika jina la Yesu. Baba, tunaomba tukishukuru, amen.
kwa imani. Kama kuna viongozi wa serikali au wachungaji, waombolezaji wengine, kuna chombo cha rambirambi kwa ajili ya familia. Milima yote unipa. Kuna chombo cha rambirambi hapo nyuma kabisa. Kuna chombo cha rambirambi hapo mwanzo kabisa unapoingia. Asante mtumishi wa Mungu kwa ajili ya familia. Taweka rambirambi yako hapo, alafu utapita kwenda kukaa. Mtumishi, karibu mbele. Mtumishi.
Kabisa. Kuna chombo hapo. Nipande milima yote, unipandishe. Kuaga mwili wa bibi yetu mpendwa, mama wetu Avedaicha. Na chombo cha rambirambi kiko mbele. Shetani ni wakati wa kuagana na mpendwa wetu, bibi yetu Avedaicha. Utapita, kuna chombo cha rambirambi, utatoa rambirambi yako hapo, utazunguka mwili polepole kwa utulivu na kurudi ulipokaa. Kuna chombo cha rambirambi kiko hapo mwanzo kabisa. Kuna chombo cha rambirambi kiko hapo mwanzo kabisa, tafadhali. Mtumishi wa Mungu Godi, tafadhali naomba ukae. Kaa ili mtoe nafasi ya watu kupita tafadhali. Kuna chombo cha rambirambi kwa ajili ya familia kiko hapo mwanzo kabisa. Godi, tafadhali naomba ukae. Rasta tafadhali, Rasta tafadhali, unazuia watu kupita tafadhali. Kama kuna maelekezo unazuia watu kupita tafadhali, naweza uka. Kuna chombo cha rambirambi kiko hapo kwa ajili ya familia. Ni wakati wa kuagana na bibi yetu mpendwa, mama yetu mpendwa Avedaicha kwa mara ya mwisho, kama mwimbaji anavyosema kwamba kuna siku tutaonana naye huko juu. Kwa hiyo kama ndio kwanza unafika, utapita moja kwa moja. Naamini ya kwamba vipaza sauti vinafanya kazi mpaka barabarani. Tutaanza na watu wa barabarani, tutapita moja kwa moja kuagana na mpendwa wetu, bibi yetu Avedaicha. Labda una miaka 10, 15, 20, 30 ukapita hapa na kuleta mambo mengine ambayo sio ya msingi sana. Kwa hiyo tafadhali familia, tuwe na moyo utulivu, tupite polepole kwa ajili ya kuaga. Na kama unachukua picha kwa simu, angalia huko mbele kuna kamera ili usimzuie mtu wa kamera kuchukua picha. Kaka mkubwa na mwenzi wake, Raili pia naye atakuwa anafuata, Raili pia atafuata naye tafadhali.
Kanisa anasema hawajaaga bado. Sawa.
Sasa kwa sababu hatuwezi kwenda kwa itifaki, ya majina, tutaanza sasa hapa polepole, tutatulia, tukae, watumishi wa Mungu tutatulia, tutaanza upande huu alafu tutakuja upande huu kwa ajili ya kuaga.
Sana usiniache gizani Bwana. Kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu, usilie tena. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu, usilie tena. Ninajua shida zako, mimi nitazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu.
Bila Yesu hatuwezi chochote.
Bila Yesu
Bila Yesu hatuwezi kufanya jambo lolote.
Katikisa Yesu mwanga wangu, kati huzuni Yesu ni mfariji, kati vita Yesu mwamba wangu, katika njaa Yesu mkate wa uzima. Yesu kimbilio, acha
Utulivu tafadhali, tunaomba utulivu, tunaomba utulivu tafadhali. Tunaweza tukamsaidia kwa kumtoa nje polepole tafadhali, na tukamsaidia polepole tukapata mahali penye hewa. Dada, unaweza ukatuachia pia feni,
Yanitosha neema ya Mungu ndiyo uzima, kuyatambua kwenye mapungufu yangu, ndipo nguvu zake zatimia. Kwenye mapungufu yangu ndipo nguvu zake zatimia.
tutapita kwa utulivu namna hiyo.
Sio mimi tena, Kristo ndani yangu, hayo yanitosha. Sio mimi tena, Kristo ndani yangu, hayo yanitosha. Sio mimi tena, Kristo ndani yangu, hayo.
Ukiwa na Kristo ndani yako, hayo yanakutosha. Pita kwa utulivu, utulivu tafadhali, twende kwa utulivu.
Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee, hapana mwokozi kama Yesu, yu pekee, yu pekee.
Tunaomba msaada tafadhali. Asante studio. Tafadhali, unayechukua simu kwenye picha, unachukua simu kwenye picha, sio vizuri kumchukua mtu akiwa analia au amejiangusha.
Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza.
Mtu akiwa amejiangusha akiwa analia, au unaichukua kwenye simu, tafadhali ni vizuri kuzingatia maadili. Usimchukue mtu akiwa analia au akiwa ameanguka, itakuwa sio maadili.
Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee.
Asija mtu akaona tukio kama hilo limefanyika, itakuwa sio baraka sana. Kwa tafadhali, watu wote wanaochukua picha kwenye simu, zingatie maadili, zingatie maadili ya kazi ya picha tafadhali.
Yeye ana Yesu ni Yesu, yu pekee, yu pekee, ndiye aliye mnyenyekevu, yu pekee, yu pekee.
Kuna mambo haihitajiki kabisa kuyafanya. Asante studio. Basi yule mhusika wa kufunga jeneza tafadhali atusaidie kufunga jeneza. Yule mhusika tafadhali. Sasa tunaingia kwenye ibada tafadhali. Tafadhali tunaingia kwenye ibada, na kama ambavyo nimesema, basi ni vizuri maadili hayo pia yazingatiwe kwa 100% itakuwa ni baraka sana.
Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza.
Taimba wimbo Bwana Sehemu Yangu. Baada ya hapo nitamkaribisha Askofu Liuli Kaari atasema neno, na baada ya hapo nitarudi tena kuongoza ibada mpaka pale nitakapofikia.
Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Yesu pamoja nasi daima, yu pekee, yu pekee. Kwa usiku aleta salama, yu pekee, yu pekee. Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee.
Na familia ya Foya kwa kuondokewa na mpendwa wao. Bwana asifiwe sana.
Poleni sana, lakini pia hata mimi mnapaswa kunipa pole kwa sababu alikuwa mpendwa wangu. Bwana asifiwe sana. Mama Raeli tumejuana tangu mwaka wa 90 hapo. Amekuwa mshirika wangu, amekuwa rafiki yangu na nimeondokewa na rafiki. Hakuna tukio lolote ambalo limetokea kwenye familia yangu na Mama Raeli akanyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tuanze ibada yetu katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nimkaribishe Mchungaji Gideon aweze kuomba Mungu, alafu tutaendelea.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mchana mwema ambao tunaenda kusikia neno lako. Bariki mtumishi wako na kwenda kuzungumza neno lako Yesu. Pake mafuta na Roho Mtakatifu ili aseme na mkutano huu katika jina la Yesu. Baba, naomba nikishukuru. Amen.
Amen. Basi wakati tutakwenda kusikia historia fupi ya bibi yetu, na baada ya hapo tutaendelea na utaratibu mwingine wa ibada. Wakati tunasikiliza historia, mtumishi wa mwingine utatupatia tena wimbo mwingine, alafu tutaingia kwenye ibada. Historia fupi ya mama yetu na bibi yetu mpendwa Awedaicha Mnyali Foya. Kuzaliwa. Mama yetu na bibi yetu alizaliwa mwaka 1931 katika kijiji cha Tema Mbokomu, wilaya ya Moshi vijijini. Kubatizwa. Mama yetu na bibi yetu alibatizwa mwaka 1942. Kipaimara. Mama yetu na bibi yetu alipata kipaimara mwaka 1945. Elimu. Mama yetu na bibi yetu alisoma shule kuanzia mwaka 1940 hadi mwaka 1943 shule ya msingi na Itiro. Ndoa. Mama yetu na bibi yetu alifunga ndoa takatifu mwaka 1967 katika kanisa la KKKT usharika wa Duluti. Uzao. Mama yetu na bibi yetu alijaliwa kuwa na watoto 8. Wawili wametangulia mbele ya haki, walio hai ni 6, watatu wa kiume na watatu wa kike. Mama yetu na bibi yetu alijaliwa kuwa na wajukuu 18, vitukuu 25, vilembwe wawili. Mama yetu na bibi yetu aliokoka katika kanisa la EAGT kwa Askofu Eliudi Kaaya. Kazi. Mama yetu na bibi yetu alijishughulisha na ufugaji, kilimo pamoja na ujasiriamali katika kipindi chote cha uhai wake. Ugonjwa. Mama yetu na bibi yetu alianza kuugua mwezi wa 3 mwaka wa 2025. Matibabu. Aligunduliwa kuwa anasumbuliwa na tumbo. Alitibiwa hospitali ya St. Thomas, baadaye Mount Meru Hospital, na ilipofika tarehe 17 alfajiri umauti ulimpata. Mama yetu na bibi yetu alifariki akiwa na umri wa miaka 94. Shukrani. Shukrani, tunatoa shukrani zetu za dhati kwa madaktari wote na wauguzi wa hospitali ya St. Joseph na Mount Meru kwa jitihada zao za kukomboa uhai wa bibi yetu bila mafanikio. Pia tunatoa shukrani kwa wachungaji na watumishi wote waliompa mama yetu huduma ya maombi na neno la Mungu kwa kipindi chote akiwa hai. Tunapenda kutoa shukrani za dhati kwa wale wote walioandaa nyumba ya kumhifadhi mama yetu mpendwa. Mwisho, tunawashukuru majirani, marafiki na waombolezaji wote waliotukimbilia kipindi hiki cha majonzi. Bwana ametoa, Bwana ametoa, na jina lake lihimidiwe. Amina. Amen. Karibu mchungaji.
Leo watu wameokoka. Ukiwaambia hawa jamaa walikupiga mijeledi leo hawawezi kujua, lakini walitupiga vizuri sana. Halo? Nasikia ninachosema? Lakini walipotupiga hatukuwafanyia kiburi, tuliendelea kuwapenda na kuendelea kuwahubiria kwa upendo. Walipotutukana na kututemea, hata yule ambaye alikuja kuhubiri wokovu kwetu, baba yangu alimchukua akampeleka kwenye shamba la mpunga, wakavua viatu wakaingia humo, lakini hawakukasirika. Kesho tena wakaja. Unaona, huu ndio wokovu. Lakini siku hizi watu wanahubiri wanasema kama anataka aokoke, kama hataki akae. Sisi hatukulelewa hivyo. Tulilelewa katika injili ambayo itakuokoa wewe na madhaifu yako na mapungufu yako, na hatutakutenga na mapungufu yako, tutakusaidia mpaka ukae kwenye njia. Huo ndio wokovu. Na neno wokovu maana yake ni nini? Hawa watu wanasema wokovu, wengine wanasema tu wameokoka, hawajui hata maana ya kuokoka ni nini. Kuokoka maana yake ni kutubu dhambi na kuziacha. Halo? Tubu na kuacha, usingoje kengele mpaka Jumapili ungoje kengele iliye ndio uende ukatubu tena. Alafu ukitoka hapo unasema yule kimada wangu yuko wapi? Alafu ukitoka hapo nje una pakiti ya sigara hapo. Ukitoka hapo nje unaenda sijui kwa anaitwa hao wanaouzaga mapombe wanaitwa nani hao? Najua kule kwa kina Mauki kule. Wako unaenda kwa Mauki. Unaenda sijui wapi? Wale wa Manyire kule kwa mtaro. Wanawahi huko. Hiyo sio maana ya kuokoka. Na alafu niliona wengine wametoka kanisani, wametoka kwenye huduma moja, alafu wamefika stendi, ninawakuta wamekaa na chubuku, wanakunywa, wako wanakunywa, wanapokezana. Aisee, neno lilikuwa zuri sana kweli. Leo yule mtu hivi watu wanajua wokovu, lakini hawa tunajua sijui hivi mnasikiliza Yohana 9 mstari wa 31, Biblia inasema hivi: tunajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi. Jidanganye kama unakunywa pombe, kama unavuta sigara, kama una kimada kwenye kona ile, usijidanganye, hakuna mbingu unaenda. Tusindikize, tutaenda, tutakutana hapo mbele. Kuna mahali panaitwa Bem. Neno la Kiebrania lililotumika ni Bem. Bem, the Bem ni mahali ambapo siri za mioyo ya wanadamu zitafunuliwa. Bem ni mahali ambapo siri za mioyo ya wanadamu zitafunuliwa. Hauna haja ya kugombana na makerubi, hauna haja ya kugombana na malaika. Ukifika Bem tu unaona kila kitu kiko wazi. Oi, mimi ni wa kwenda kushoto. Oi, mimi ni wa kwenda kulia. Kila mtu anajua. Na unaweza ukadanganya mtu mwingine, lakini huwezi kudanganya nafsi yako wala roho yako, huwezi kuidanganya. Unajijua vizuri. Mungu hawasikii wenye dhambi. Usiposamehe wewe ni mwenye dhambi, maana mzigo wa dhambi unakukalia. Uko wapi? Usiposamehe, nataka nikwambie mzigo wa dhambi unafanya nini? Unakukalia. Alafu angalia Matendo ya Mitume mlango wa 10 mstari wa 34 na 35. Biblia inasemaje? Biblia inasema Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kwamba Mungu hana upendeleo, bali kwa kila taifa, kwa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Kutenda haki maana yake kuwasamehe watu wako ni haki, kuwasamehe watoto wako ni haki, kusamehe ndugu zako ni haki, kusamehe jirani yako ni haki. Asubuhi nimeamka nimekuta bata wangu amevunjwa bawa na jirani, na hamna kitu anaharibu, anaenda tu mahali ambapo wanamwaga ukoko, amekula hapo. Wakati anakula hapo akampiga akamvunja bawa. Akasema huyu ni wakusamehe, na nimemsamehe. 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 Maana nikimbeba mimi ndio nitaanza kuwa mzee. Hii miaka 70 itakuwa imekuwa miaka 100 sasa. Utaonekana ni mzee, sio miaka 70, ni miaka 100 sasa. Utaonekana mzee wa miaka 100. Halo, unasikia? Samehe watu wako.
Samehe watoto wako, samehe jirani zako, samehe washirika wenzako. Kuna wengine wakitoka kanisani wanapeana mkono, anampa huyu mkono, alafu huyu anajifanya amuone, alafu anakuja kumpa huyu. Ni washirika tu wa kanisa moja. Alafu anasema haleluya, tunaenda mbinguni. Mnaenda mbinguni, sio mbinguni. Hakuna mbingu za namna hiyo. Hakuna mwenye kisirani anaingia mbinguni. Nani ataingia kwenye ule mji? Uingie na kisirani. Nani ataingia kwenye ule mji? Anasema msidanganyike. Waongo wote, wasinzi wote, walevi hawana sehemu katika ufalme wa Kristo na Mungu. Hawana. Kwenye Ezekiel anazungumza, kwenye kitabu cha Ayubu anazungumza mienge iwakayo na manyasi. Anasema mapua zao zinawasha mkaa, zinatoa moshi kama nini. Kwa nini? Na anasema anayeharibu hekalu la Mungu ataharibiwa. Halo, jichunge. Nataka nikwambie jichunge. Wacha nikwambie tuko siku za mwisho. Mwambie mwenzako tuko siku za mwisho. Yesu anarudi kuchukua kanisa. Mbona hamtaki hiyo? Wameru hawataki hiyo ati. Yesu anakuja kuchukua kanisa. Na kama Yesu anakuja kuchukua kanisa, unaenda au unabaki? Wako, na kama vile wanavyoongea wachache, ni hivyo tu wanaenda wachache. Kweli kabisa. Wale wanaosema wanaenda ndio wanaenda, na wale ambao hawataki kwenda wanabaki hivyo hivyo. Hey, maana si yale unayoyakiri yamekuwa ya kwako. Hey. Naomba damu ya Yesu. Ninaomba damu ya Yesu inayosafisha inisafishe, iniondolee aina yoyote ya kunyanzi ndani ya moyo wangu katika jina la Yesu. Yesu, ninakupokea, chanzo cha msamaha. Naomba Bwana unisamee dhambi yangu ninayoijua na nisiyoijua, unisamee. Lifute jina langu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike kwenye kitabu cha uzima. Nakataa kazi za shetani, magonjwa na maradhi ninayakataa, magonjwa ya kurithi, magonjwa ya kurithi, maradhi nayakataa katika jina la Yesu. Ninakupokea Yesu, chanzo cha uzima wangu. Jehova Rafa, ingia ndani yangu, badilisha maisha yangu katika jina la Yesu. Amen. Ijulikane ya kwamba wewe ni Mungu mbinguni. Ijulikane ya kwamba jina lako ni Jehova Rafa. Wewe ndiwe Mungu mponyaji unayewaponya watu wako, tena unawaponya kwa maarifa. Hauwaponyi kama vile sisi tunavyotaka, lakini wewe unawaponya kama vile unavyotaka. Achilia nguvu yako e Bwana iponyayo, iwaponye wanaume na wanawake, iwaponye watoto wa kike na wa kiume. Na kemea magonjwa na maradhi, aina za mapepo, aina za majini, aina za vibwengo, aina za subisubi. Hai, katika jina la Yesu. Sikia, huna mamlaka ya kukalia mtu awaye na kuwapisha kwa Mungu. Achilia watu wa Mungu, achilia watu wa Mungu, achilia mwanamke huyu, achilia katika jina la Yesu, achilia kijana huyu, achilia mtoto huyu katika jina la Yesu. Na achilia moto, moto kulamba kila kazi za majani, kulamba kazi za uchawi, kulamba maneno mabaya nyuma ya mtu huyu, maneno ya laana nyuma ya mtu huyu, maneno nyuma ya mtu huyu, ninayakemea na yaua ndani yake. Wacha uzima wako kama mafuriko ya maji, uzima wako kama mafuriko ya maji uje juu ya watu hawa, wasafishe kwa damu yako, wasafishe kwa hisopo, wasafishe wawe safi katika jina la Yesu.
Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Hapana mpozi kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Yesu ajua shida zetu, aweza Kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Alipelekwa awe Mwokozi, yu pekee, yu pekee. Anatutayarishia enzi, yu pekee, yu pekee. Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee.
Baba, ninakushukuru kwa sababu tumeuweka mwili wa mjakazi wako mahali hapa. Naomba Bwana, wakati huu tunapoenda Bwana kumalizia kufunika na kuweka mashada na kila kitu, naomba ulinzi wako uwe juu ya watu wako. Ulinzi wako uwe juu ya wanaume na wanawake. Ulinzi wako uwe juu ya watoto wake wa kike na wa kiume. Ulinzi wako uwe juu ya wajukuu wake, na kwamba Bwana tumeuweka mwili wake ardhini, na kwamba Bwana hakuna ibada nyingine itakayofanyika, maana Bwana tunakuamini wewe usiyeshindwa, na kwamba siku ya mwisho utamfufua. Kwa ajili ya utukufu wa jina lako Baba, nimeomba na kushukuru, amen.
Kama machozi yangeweza kukuamsha leo ungeamka shujaa.
Ngoja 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 ngoja, watu wa karibu tu,
Kweli kweli tutaonana Mungu akipenda.
watu wa karibu tu.
Tuonane Yerusalemu ya Baba.
Unaweka tu, unaweza kuweka tu hata pembeni, sio lazima uweke juu ya jeneza, hata pembeni.
Tuonane
Tengeneza pia weka alafu
Sawa.
nyumbani milele Baba.
Hata pembeni.
Oh, tuonane, tuonane kwa Baba Mungu
Wajukuu wachache.
Maamuzi ya Mungu ni magumu kupokea,
nyumbani Yerusalemu.
hili nalo ni gumu, japo tumelipokea. Oh, lakini hata hivyo utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu.
Oh, ni wewe mwenyewe Mungu uliyeumba ukaruhusu watu toke mpendwa wetu. Oh Bwana, jina lako litukuzwe, libarikiwe milele milele. Twakushukuru kwa yote e Bwana. Oh.
Umekuwa mfano bora, mazuri umeyafanya, dira umetuonyesha. Oh, japo machozi yatiririka,
Basi wakati huu nitasoma hawa wafuatao wataweka taji moja kwa pamoja kulingana na maelekezo ambayo nimepata.
tujikaze, tujikaze, hii ni njia ya kila mmoja.
Maelekezo. Naomba kesho
Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane hey, milele,
wataweka taji moja, taji la mama wataweka moja. Kaka mkubwa Exaudi pamoja na mke wake, lakini ni Muti naye pamoja na mke wake, lakini Raeli pia na mke wake, Eva na mume wake pamoja na Sema wote wataweka hii pamoja.
tuonane bandarini kule,
Hawa ndugu wasoma hivi nitachukua taji moja.
Tuonane,
Taji la wanawake
tuonane,
pia msaidie mke wake.
tuonane,
Wote
tuonane,
kwenye
tuonane.
Kifo, kifo kipo, popote tulipo kipo. Tumombe Mungu atulinde. Yeah. Hakuna ajuae muda na saa ya kuondoka. Tuliobaki tujilinde, tujitakase, tujitengeneze.
Kaka wa marehemu tafadhali.
Taifa linakulilia,
Asante. Mjomba wa marehemu tafadhali.
kanisa linakulilia,
Basi mjomba akija ataweka pia naye. Mjomba
familia inaomboleza.
akija basi naye taji aje.
Nenda Umeimaliza.
Shangazi,
Simanzi zimetawa, umelala kama utamka. Hivi ni kweli umeondoka, umetuacha. Kama machozi yangeweza kukuamsha leo, ungeamka shujaa. Kweli kweli tutaonana Mungu.
Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee.
shangazi yuko wapi? Mjomba? Mjomba kama yuko aje kwa niaba. Haya, wakina mama wa kanisa tafadhali karibuni. Wakina mama wa kanisa.
Hapana mpozi kama Yesu, yu pekee, yu pekee.
Kwa ishara tuweka.
Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza.
Kwa sababu ya ufinyu wa hapa nitarudisha tena hii microphone kwa kanisa ili kwamba wamalizie, alafu tutaweka ndugu jamaa na marafiki, na baada ya hapo.
Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Yeye anayesi ni Yesu, yu pekee, yu pekee, ndiye aliye mnyenyekevu, yu pekee, yu pekee. Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Hapana mpozi kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Yeye anayesi ni Yesu, yu pekee, yu pekee, ndiye aliye mnyenyekevu, yu pekee, yu pekee. Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu.
Penda na washukuru, nasemeni asante sana tangu ile siku ya Jumapili mpaka siku ya leo. Ndugu zangu nimewaona, ndugu zangu mmenifariji. Endeleeni kufanya kwa kila mtu kwa design hii. Pia nawaomba pamoja tulipo watu wote tulioko hapa, asitoke hata mtu mmoja. Yale maji tulioandaa na vile vyakula tulivyoviandaa pamoja na maji, naomba tuvitumie wote kwa pamoja. Roho Mtakatifu atuongoze na muendelee kutuombea familia yetu ili tuendelee kuendelea zaidi na zaidi. Na naomba mtumishi na kushukuru kwa kuiombea familia yetu iishi miaka mingi. Na wewe mtumishi, na neno la unabii, utaendelea kutumikia familia hii kwa sababu ulianza nayo na utaendelea kuwa ndani yetu. Chochote tutakachokuwa nacho kibovu tutakuita.
Aweza kutuongoza.
Amen. Amen. Nashukuru sana, Mungu awabariki familia.
Hapana rafiki kama Yesu, Yu pekee, yu pekee, yeye anayesi ni Yesu, yu